Idara ya forodha na doria mipakani ya Marekani imeshuhudia kushuka kwa karibu asilimia 50 ya wahamiaji wanaofika kwenye mpaka wa kusini katika siku chache zilizopita, ukilinganisha na idadi iliyoshuhudiwa kabla ya muda wa sera ya kipindi cha janga la corona inayojulikana kama Title 42 kumalizika siku ya Alhamisi wiki iliyopita, alisema waziri wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas wakati wa mahojiano na kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
We've already removed thousands of people who have arrived at our southern border.
Tayari tumeondoa maelfu ya watu ambao waliwasili kwenye mpaka wa kusini.
We are enforcing our traditional immigration enforcement authorities under Title 8 of the United States Code.
Tunaimarisha mamlaka yetu ya kiasili ya uhamiaji chini ya Title 8 ya kanuni ya Marekani.
Mayorkas anasisitiza kwamba upanuzi huu wa kuruhusu watu kuingia kufuatana na sheria chini ya utawala wa Rais Joe Biden haujawahi kushuhudiwa. Pia alipinga madai kuwa kuna marufuku kwa wale wanaoomba hifadhi.
What our rule provides is that an individual must access those lawful pathways that we have made available to them.
Kile ambacho kanuni zetu zinasema ni kwamba mtu binafsi lazima atumie njia hizo za kisheria ambazo tumehakikisha zipo kwa ajili yao.
If they have not, then they must have sought relief in one of the countries through which they have traveled and been denied.
Kama hawafanyi hivyo, basi lazima watafute msaada kutoka katika moja ya nchi ambazo watapitia katika safari yao, na watanyimwa fursa hiyo wakati mwingine. Kama hawafanyi lolote kati ya hilo, sio marufuku kwa hifadhi, lakini ni vema wawe na ushahidi wa kutosha ambao utaonyesha wanakidhi vigezo.
And if they haven't done either, it's not a ban on asylum, but they have a higher threshold that they have to meet.
Pengine sera mpya zitawakatisha tamaa wale wanaoingia nchini Marekani kinyume cha sheria, na ni kitu ambacho mbunge wa Republican Michael McCaul alikiambia kituo cha televisheni cha ABC kuwa yeye ana mashaka na hiyo.
I do think
Nadhani kuna makaravan yanayoongezeka. Nadhani bado wanatafuta kuingia nchini. Kama gavana wa jimbo langu ameweka kikosi cha kitaifa cha ulinzi na wanajeshi wa DHS CBP kwenye mpaka kusitisha mimiminiko, lakini ndivyo takwimu zinavyojieleza zenyewe. Kwa kipindi cha miaka 2.5 iliyopita tulikuwa na watu milioni 5 wakiingia humo nchini kinyume cha sheria, sio endelevu.
Wahamiaji mara nyingi wanalazimishwa kukimbia baada ya kukabiliwa na uhalifu wa kutisha sana katika nchi wanazotokea, anasema profesa wa sheria Blaine Buki.
We see just extremely high rates of violence, and that's really why people are continuing the journey where they can get to a country where they actually find safety, and in many instances reunify with family.
Kwa hiyo tunaona viwango vya juu sana vya ghasia. Kwa kweli, kwa nini watu wanaendelea kufanya safari ambayo wanaweza kupata nchi ambazo kwa hakika wanaweza kupata usalama na mara nyingi kuungana tena na familia?
Kuna uwezekano mkubwa kwamba njia mpya ya kisheria ambayo utawala wa Biden inategemea huenda itapunguza uhamiaji haramu wa kuvuka mpaka, lakini vilevile huenda pia isifanikiwe kama kiini cha matatizo haitoshughulikiwa, alionya mchambuzi Peter Margulis.
That is the factors.
Hivyo ndivyo vigezo katika nchi wanazotoka. Kwa mfano, huko Amerika ya Kati, Guatemala, Honduras na El Salvador, ambazo ndizo zinaongoza kwa watu kuondoka nchini. Na hiyo ni pamoja na vigezo vya kiuchumi, mabadiliko ya hali ya hewa na vitisho vya ghasia.
Maafisa wa Marekani wanakiri kwamba ongezeko la wahamiaji wasio na nyaraka halali huenda bado likajitokeza zaidi katika siku zijazo, hata wakati marufuku wa miaka 5 na mashtaka ya uhalifu hivi sasa yameelezwa yatafunguliwa kwa wale ambao watakaidi sheria hii. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.